Ya baada ya siku kadhaa kutokea kwa kashikashi za usambazaji wa muziki inayofahamika kama Ziiki Media kushusha nyimbo ya Diamond Platnumz na Lava Lava katika platform zote za kuuzia muziki kwa madai ya kwamba wameachia nje ya muda wimbo huo. Sasa kuna hii nyingine kutokea kwa Ustazi Juma Namusoma akidai kuwa nyimbo ya Diamond Platnumz na Lava Lava ambayo inaitwa Kibango ifungiwe kwa sababu nyimbo hiyo haina maadili. Sasa kuna moja ya sauti ya Ustazi Juma Namusoma hapa, hebu msikilize alafu utashusha komenti yako.
Nasikia nyee ni nyimbo hiyo imetoka inaimbwa nasikia nyee nyee, imebaki herufi moja tu kumalizia. Basi huku mitaani watoto wanaimba nyimbo hiyo nasikia nyee, alafu wanamalizia herufi. Maadili mabaya, kama ambavyo Chukiranga alivyofanya Zanzibar, akasema hata wakimpa mkuu hakumalizia mkamfungia huko Zanzibar. Tunaomba na nyimbo hii ifungiwe pia, kwa kusema tunasikia nyee, alafu watoto wa kike wanacheza wanakatikiana na wanaume. Maadili mabaya. Tanzania bara BASATA yetu tunaijua jamani, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote. BASATA yetu Tanzania tunaijua, hata wasingemalizia, hata wangemalizia wasingechukua hatua yoyote, maana wameshasijua sijui ni nini kinachoendelea. BASATA nasikia nye nye, au mimi nimalizie ndio muelewe nini wamekusudia hawa watu? Nyimbo haina maadili. Watoto mitaani nimewasikia live wanasema, wanaimba kabisa, wanamalizia, wanakatikiana, wanakumbatiana, wanawabambiana watoto wa kike kweli kwa sababu ya nyimbo hii. Mnawaharibu watoto kweli mtaani kwa sababu ya nyimbo hii, nasikia nye, nasikia nye, nasikia nye. Ina maana nyie hamjui ni nini kimeimbwa hapo. Mbona Chukiranga alisema hata wakimpa mkuu hakumalizana, mkamfungia na mkamuita hapa Tanzania bara, mkamuita mkakaa naye kikao, mkampa onyo. Zanzibar wakamfungia. Haya, hii ina ubaya gani? Hii kwa nini isifungiwe? Ni nini mnachokiogopa? Ina maana wasanii wetu wamekosa maneno ya kuimba mpaka waimbe nasikia nye. Si ni nyimbo inashawishi usharati. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao. Angalieni klipu zinazopostiwa na wasanii hao na maneno yaliyoimbwa katika nyimbo hiyo. Angalieni matendo ndo mtajua ni nini kilichoimbwa. Angalieni matendo yaliyorekodiwa na hayo maneno, utajua ni nini kinachokusudiwa. Kama labda kusikia mnaweza kuwa hamuelewi ni nini kilichoimbwa, angalieni matukio kwenye video ndo mtaelewa ninachokiongea mimi hapa.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Ustazi Juma Namusoma. Sijui mdau una maoni gani kuhusiana na hii ngoma ya Diamond Platnumz na Lava Lava? Kama umeisikiliza itakuwa vizuri pia na wewe ukishusha maoni yako. Pia una maoni gani kuhusiana na huyo Ustazi Juma Namusoma kwa hiki alichoweza kukiongea? Pia utashusha komenti yako kuhusiana na hili. Ya, usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi. Ya.